Shake nimefanya na my brother Rayvanny. Ni muda mrefu tulikuwa tuna wish mimi na yeye tufanye kazi. Lakini akanambia mimi nilikuwa natamani niwepo katika albamu yako kwa sababu natamani tuvuke pamoja, yani tufike sehemu.
Ndio. Yeah.
So aliniambia kwanza mimi siwezi kukaa katika albamu ambayo haina collaboration kubwa pia.
Yeah.
So alinipa challenge ya kutafuta pia collaboration kubwa zaidi pia.
Hebu subiri kidogo.
Yeah.
Bwana Vanny Boy, tunataka tufanye kazi.
Yeah.
Okay, nini? Ni album. Album ina nani na nani? So anataka kujua kwanza, apate hayo majina makubwa.
Yeah. Yeah. Ehe.
Hii kwako uliichukulia vipi wewe?
Kwa mtu ambaye, kwa mimi kiupande wangu nilifikiria, sikumfikiria sana kwa upande wake. Niliona kama anataka mimi nikue, yani nisiwe tu vile vile.
Okay.
Sio tu kufanya ngoma na Rayvanny tu moja alafu ikawa hamna kitu kingine kinaendelea. So niliona hivyo kwamba anahitaji mimi nikue, lakini pia niliona anahitaji kunipa challenge. So mimi nilichukulia kama challenge na nashukuru Mwenyezi Mungu nikafanya collab zingine pia.
Kwa wakati unamfuata Rayvanny ulikuwa bado huna collab nyingine kubwa.
Yeah.
Sasa alikuamini vipi na yeye anataka aone majina makubwa kwenye album?
Yeye ni mtu ambaye anapenda muziki wangu. So yeye ananiambia tunafanya, lakini kama hamna collab kubwa kwenye usiweke nyimbo yangu huko. Yaani bora unaelewa, so ipo hivyo yani.
Oh.
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye amenitia challenge.
Yeah.
Yeah, na tumefanya kitu kizuri pia. Shake ni nyimbo nzuri sana.
Wow.
Nafikiri hapo wote tutanyanyuka tutacheza.
Haya, basi tafadhali naomba tuisikilize Shake track number 2 kwenye Fine Tape. Hapa yuko na Rayvanny.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Kama hapa na competition.
Alafu imeza usisikilize sana, imejipanga kwa ajili ya usumbufu tu.
Aya, sawa. Wadau, tunairudia ama tuendelee mbele? Irudiwe. Mama. DJ, chapa, shake, chapa.
Wote.
Tuende, tuende.
Wote, wote.
Come on, come on, come on. Weka Kayumba.